Halo? Naongea na Baba Njeri? Ah, good, good, good. Sasa Baba Njeri, mimi naitwa Anombi. Oh, kwenye nimepata namba yako. Hii namba yako nimeulizia ulizia, ndio maana nikaipata. Now, mimi nakupigia simu kuhusiana na mtoto wako Njeri. Eh, Njeri, Njeri, Njeri. Njeri sasa, tuseme ni kama girlfriend wangu, but sasa sijui kama yeye ako wapi. As in, sijui sasa namweka wapi, sijui ni mpermanent, ni mpoa ama ni mfuliza tu. Ah, hiyo sita kuexplainia wewe, wacha tu sasa. Njeri tulikubaliana na yeye akuja anitembelee. Eh, akuje kwangu. Alikuwa amesema anataka kukuja akuja anitembelee kidogo. Si unajua Christmas hivi tuchangamke changamke. Sasa akaniambia hana fare. Si mimi nikamtumia. Kumtumia, nimejaribu kumpigia simu nimuulize amefika wapi, hashiki simu. Nimepiga nimepiga hashiki simu. Sasa tena kupiga nikapata ni mteja. Eh, sasa yeye ni mteja. Sasa ndio maana nimekupigia tu nikuulize Njeri ako hapo karibu? Oh, ako hapo. Haya basi mwambie basi mimi akuja nione kwa sababu sasa mimi siwezi kaa hivi tu nikimgoja. Na kama basi hawezi, mimi anirudishie tu pesa yangu. Mimi sina shida. Eh, nilikuwa nimemtumia hapo pesa ya fare na ya nywele. Eh, mimi anirudishie tu hizo pesa zangu basi. Ah, ah, Baba Njeri, sasa ukali ni ya nini? Si ni mtoto wako? Eh, ni msichana wako. Basi ongea na mtoto wako. Unajua hii ni kama ni wizi sasa. Hii ni robbery without violence. Hmm? Na ni kama wewe unaacha watoto wako wanakuwa wezi. Wewe unaweza kubali mtoto wako akuwe mwizi? Hauwezi kubali. Basi mbona unataka mtoto wako siku ya mwisho ikifika, nafaa tuende mbinguni, watu wengine wanapewa mabawa, halafu upate wewe upewi mabawa ya kuingia mbinguni kwa sababu mtoto wako alifanya nini? Aliiba pesa za wenyewe. Ameniibia. Sasa kama kusema anakuja na hakuji, sasa hiyo ni nini? Si ni wizi? Ah, ah, Baba Njeri, fanya tu hivi. Wewe ambia mtoto wako basi arudishie pesa yangu, na kama amekula, hey, yeye akuje tu. Hey, we itabidi hapo umwelewe. Ni kama pia wewe umeanguka mahali, ni kama wewe umpei pesa, si wewe ndio mzazi wake? Basi kama wewe ni mzazi wake, usiruhusu aibie watu. Kama wewe umpei pesa, yeye anatafuta pesa kwingine. Si unaona kama ni nywele mimi ndio nimeunda. Uliona, umeona nywele ameunda. Hey, ni pesa yangu. Ati alikwambia ni ya chama. Basi hiyo chama ni mimi. Eh, so kama ameunda nywele vizuri, ehe, wewe umwambie afanye nini? Akuje. Na kama sio hivyo, umpe pesa, mimi hanitumie. Basi. Ah, ah, Baba Njeri, tafadhali, tafadhali. Ongea na mtoto wako na kupigia simu in the next 5 minutes. Wewe ongea na mtoto wako, mjue venye mtanisolvia hiyo maneno. Kama haiwezi, kama mtarudisha pesa, ama mkuje na yeye basi. Ah, ah, mimi nakupigia simu in the next 5 minutes mniambie venye mmeamua. Haya, kwa heri.